Wenu wa leo ambao mnaenda kucheza na Azam FC, mchezo mgumu sana. Tukumbuke mara ya mwisho Azam alicheza na Simba na Simba alipelekwa msobe msobe pale, alikimbizwa, alipimwa umri mpaka basi yani. Sasa nyinyi kwenu itakuwaje na uwanja ule ulivyokuwa mdogo pale? Tofauti na kwa Mkapa.
Unapomzungumzia Young Africans unazungumzia ni timu yenye daraja kubwa, ni timu yenye quality player, ni timu yenye viongozi bora, ni timu yenye mashabiki bora, yenye technical staff bora. Unapozungumzia hizo timu nyingine, ni timu ambazo bado zinajitafuta, ni timu ambazo zinajaribu kuwa na ndoto ya kuwa kama Young Africans. Sio Simba, sio Azamu, sio Namungo, wote ndoto zao ni kuwa kama Young Africans. Yeah.
Timu zote tu ndoto yako kuna kama Yanga.
Sio mtani wangu, sio Azam, sio Namungo, sio Singida, sio Tabora, wote ni ndoto zao kuwa kama Young Africans. Sawa. Kwa hiyo wanapochuana wao kwa wao lazima uone wanatoana jasho. Sawa, lakini once it comes to Young Africans unazungumzia timu kubwa. Sawa, ukubwa wa Young Africans tutaenda kuonesheni leo uwanja wa Chamazi, tutaenda kumuonesha kwa nini alipata matokeo ya mamluki ya mafluki ndani ya uwanja wetu. Kwa hiyo mimi nataka nimwambie kitu kimoja Azam, leo kiwanja cha Azam kile ambacho tulikikimbia,
Mnarudi tena
leo tunarudi na kukionesha kwa nini tulikikimbia kile kiwanja.
leo
Tunarudi na kuonesha kwa nini tulikikimbia kile kiwanja.
tena kwanza kauli yako.
Kile kiwanja cha Azam ambacho Young Africans tulikikimbia kwa sababu kilikuwa ni kilinge cha marogi, cha urogi. Sasa leo tunarudi kuonesha kwa nini tulikikimbia kile kiwanja. Sawa? Tunaenda kuonesha kwamba hiki kiwanja hakistahili kuchezewa na Young Africans. Tunaenda kuonesha kwamba hiki kiwanja kilikuwa kimejawa hujuma ndani yake. Sasa leo tunaenda kuonesha kwamba tunakuja kulipa kisasi kwa Azam FC pamoja na kiwanja hiki. Vyote viwili. Tunaenda kulipa kisasi kwa Azam FC pamoja na kiwanja kile cha wapi, cha Chamazi.
Kiwanja kimefanya nini?
Kiwanja kile kiligeuka kibaya sana kwetu, kiligeuka yani kilinge wanaita wanazengo. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi.
Ndani ya muda mfupi.
Kwa hiyo mimi niwaambie wanayanga, tujaeni pale wanapaita kwa Chamazi pale, tufike kwa wingi, twende tukaangalie mechi yetu, twende tukaone jinsi gani tunadhihirisha ukubwa wetu, jinsi gani tunawaonesha Watanzania kwamba Young Africans ni kubwa. Young Africans hizi zote zinazoendelea ni kama marejeo, sisi tulichovifanya kwa ukubwa wake zaidi. Kwa hiyo tunaenda kufocus na ligi, tunaenda kufocus na mechi yetu, tunakwenda kumconvince mai wetu.
Alete timu
Tunaenda kumconvince mai wetu. Hii mechi ya leo tunaitumia kumconvince mai wetu kwamba bwana, kwenye ligi huku tunataka tukushone. Kwa tunaenda kumconvince kwa sababu mtani wangu anajaribu kurukaruka huko, wenyewe wamekutana vilaza, sijui timu nafasi ya 5 ya 7 ya ngapi, wanacheza wanatupigia kelele. Sasa leo tunaenda kuwaonesha kwamba hebu njoeni muone mabingwa, dabi yenye maana halisi ya dabi inavyochezwa. Tunaenda kuonesha kwamba jinsi gani Watanzania wanahitaji mpira mzuri. Mechi na Azam siku zote inakuwa mechi kubwa sana, mechi ambayo kila mtu anatamani kutokuikosa. Azam wanakuwa wanaonesha kiwango kizuri sana wakicheza na Young Africans, na Young Africans wanaonesha ukubwa wao wanapocheza na Azam FC. Kwa mechi ya leo ni sio mechi ya kukosa, ni mechi ambayo Yanga anaenda kulipa kisasi, lakini Azam ndugu yangu anataka kuonesha kwamba pengine anaweza kubato na Young Africans. Lakini kitu ambacho natakiwa wakijue Azam FC, Yanga ni kubwa sana. Yanga ni timu ambayo kwa sasa haihitaji kucheza na yoyote ambaye anahitaji kumuondolea focus yake ya ubingwa. Kwa kivyovyote vile anaenda kufa, kivyovyote vile anaenda kupoteza mchezo, kivyovyote vile anaenda kulipa kisasi pale ndani ya uwanja wa Chamazi. Tutatoka, tutafika Mbagala, tutarudi kutokea Mbagala kurudi majumbani kwetu kwa furaha na shangwe kubwa, na sio shangwe la mchongo mchongo. Kwa sababu uwezekani ukawa unafanya shangwe mjini, kumbe ukiangalia wenzako walishafanya hayo. Kwa hiyo hakuna kikubwa.
Sasa Baraka, kwa kumalizia malizia, tunafahamu ni mchezo mgumu. Wewe muogope Faisal wa ndugu yenu.
Faisal ni mchezaji mzuri sana, ni mmoja wa wachezaji ambao nawapenda sana katika ardhi ya nchi yetu, na uzuri ni kwamba hata baadhi ya wachezaji wetu wenyewe wanakubali kwamba Faisal ni mchezaji mzuri.
Piga vitu adimu.
Kwa naamini sawa tunaenda kuwa na mchezo mzuri. Ndio maana nikasema tunaenda kuwa na mchezo mzuri. Mechi ya Azam na Yanga ni mechi bora sana katika ardhi ya Tanzania kuliko mechi yoyote ile.
Maana
Mechi ya Azam na Yanga ni mechi bora kwenye ardhi ya Tanzania kuliko mechi yoyote. Kwa sababu cha kwanza, Azam hawajawahi kutukimbia.
unasema watiifu.
Hawajawahi kutukimbia, ni watiifu sana. Wanaleta timu, wanabato na sisi, matokeo yanayotokea wanakubaliana nayo, sio wale wengine wa kukimbia. Kwa hiyo tunaenda kushuhudia mechi bora, tunaenda kushuhudia viungo wa mpira wa Tanzania wanakutana. Tunaona huku kuna kuwa na Faisal Salum, huku kutakuwa na Stephane Aziz Ki, kuna Pacome Peodoh Zouzoua, tunaona kuna Khalid Aucho.
Familia.
Yani kiukweli tunaenda kushuhudia moja ya gemu nzuri sana.
Kama cha kirafiki hivi.
Haiwezi kuwa mechi ya kirafiki mechi ya Azam na Yanga.
Familia.
Haiwezi kuwa ya familia. Sisi hatuna familia na Azam. Hatuna hata mara moja. Hata mara moja hatuna familia na Azam. Kwa hiyo sisi pia tunaenda kubato na Azam FC. Tunaenda kuonesha ukubwa kwa Azam FC. Hakuna kitu kingine. Kwa hiyo Watanzania tunaomba muangalie mechi kwa umakini, afu mtaona tofauti kati ya mechi ya leo inayochezwa na Ndondo Cup iliyochezwa jana.
Jana kwa michezo Ndondo Cup.
Ile ilikuwa ni Ndondo Cup.
Jana hiyo.
Ndondo Cup ya wazi, kipa anakuja kudaka penati katikati. Yaani kipa anatoka anakuja kudaka penati, refa haoni. Ndio maana nasemaje, ndugu zetu wapo vizuri sana nje ya kiwanja. Wanajua kuiandaa mechi nje ya kiwanja.
Hiyo sawa hiyo kwanza.
Chunguza ile mechi, angalia penati zilizopigwa jana.
Jana Simba kufuzu wamecheza mechi.
Wamecheza mechi, wamecheza Ndondo Cup. Ile ni Ndondo Cup. Hamna sheria mule. Kipa huwezi kudaka penati kwa staili ile. Hakuna penati inayodakwa kwa staili ile. Kipa anatoka mpaka nje. Tena kusha ajabu ni mashindano ya CAF. Mashindano ya CAF kabisa. Lakini ni jinsi gani ndugu zetu wanaonesha kwamba wao wanaweza kupambana nje ya uwanja. Si umeelewa? Yanga akili yetu na focus yetu ni ndani ya dakika 90. Si umeelewa? Sisi tuna focus kujenga timu ifanye vizuri ndani ya dakika 90. Tuna force kutengeneza timu yenye ushindani ndani ya dakika 90. Wenzetu wanapambana zaidi ya nje ya uwanja. Ndio maana jana waliomba backup kubwa sana, nyingi sana. Mpaka wapakwe mafuta siku hizi ndo wanacheza. Yaani wamefikia huko siku hizi, wamekuwa kama ndugu zetu upande wa pili, mpaka mafuta ndo wafanye vizuri. Sasa je, mtapakwa mafuta kila siku? Mbona mkupakwa mafuta mechi ya Yanga mkakimbia? Mngeombwa na ile mpakwe mafuta muje uwanjani. Ujue sio uchague kupakwa mafuta. Mwamposa, unalia kwa Mwamposa, unalia kwa shehe mkuu wetu, unalia huku na huku. Yaani mmekuwa kama watoto yatima. Chezeni mpira, wekezeni uwanjani, pambaneni uwanjani. Haina haja nyinyi kutiatia huruma nje. Mnaomba backup kwa watu. Aibu bwana hiyo. Chezeni mpira, focusini. Hudumieni timu, jengeni timu. Acheni habari za ajabu ajabu. Mmekuwa propaganda, mmekuwa kama watoto wa udaku bwana. Nyinyi mnatuletea udaku sasa kwenye mpira. Mara muite Mwamposa, mara muite na sasa si mtuambie moja kama tamasha la Injili. Lile lilikuwa tamasha la Injili, lilikuwa mpira jana.
Baraka.
Lilikuwa tamasha la Injili au lilikuwa mpira jana?
Kabumbu ile.
Kabumbu gani ile? Ndondo Cup kwanza. Yaani jana kulikuwa tunashuhudia Ndondo Cup, tumeshuhudia na tamasha la Injili pale Benjamin Mkapa. Likapigwa pale.
Acha
Waarabu wa watu zo fulali.
gari.
Mimi mechi ilinishinda ile, niliondoka. Uwanja nilikuwa naona mzito, siku umepuliziwa mavitu gani? Ndugu zetu hawa bwana, sema wanatutia aibu sana taifa letu. Miaka yote yani wao siku zote ni kufanya mambo ya ajabu ajabu. Fika fainali kiume.
Kuje.
Onesha mpira uwanjani. Cheza kiume.
Ndo anakuja hivyo.
Young Africans inaongelewa na Yaya Toure. Anasema hii timu imehujumiwa, hii timu ilitakiwa ichukue ubingwa wa Confederation. Wamefanyiwa hujuma. Fanya, pambana na yeye, ongelee maneno hayo.
Yanga inaongea na nani?
Yaya Toure aliongea baada ya mechi ile, amesema kila timu ikienda kushambulia mabomu yanapigwa. Mpira wetu ni wa ajabu. Fainali kuchezwa upande siku nini mikono miwili ni vitu vya ajabu. Yaya Toure aliongea, alitoa povu. Sasa wewe lini utaongelewa na mtu kama Yaya Toure?
Baraka Yanga. Itoshe hapo hapo.
Mimi niseme asante, lakini sitoacha kusema pongezi kwenu kwa sababu mmefanya kile ambacho mlikuwa mnakitamani kwa muda mrefu, lakini bado mnalo deni. Mama anahitaji medali. Mama anahitaji kuona kikombe kipo uwanjani, timu kutoka Tanzania inacheza. Mama hahitaji hiyo mikutano ya Injili, hizo Ndondo Cup hizo mama hahitaji. Kwa hiyo jitahidini.
Kama mnataka kumfurahisha Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya sita, basi hakikisheni mnafika mbali. Sawa? Lakini muangalie kwa mwenendo mnaokwenda nao, sidhani.